Biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora, chuo bora
Sasa hapa kuna miradi mingi ambayo inaendelea hapa. Kuna mradi wa kiwanja, lakini pia kuna mradi wa tenki, lakini pia kuna mradi wa darasa liko pale linajengwa, lakini pia kuna marekebisho ya uwanja wa basketball hapo hivi unaendelea. Sasa tukianza na mradi wa uwanja wenyewe una sehemu mbili. Kuna sehemu ya uwanja wenyewe, lakini pia kuna sehemu ya drainage, kwa maana mitaro. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ambayo ilikuwa imetokea hapa, maji waga yanatuama sana kwenye uwanja. Lakini sababu imesababisha yote hayo ni kwa sababu maji ya kutokea kule nje, amini mfumo wa kutokea nje kule maji ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo nilichokifanya kutengeneza mitaro kwa ajili ya kumwaga maji nje. Lakini pia huwezi kupeleka nje, lazima kwanza maji ya hapa yaende upande wa kule, yajae kwenye mitaro ya hapa, baada ya hapo tutafute namna ya kupeleka nje. Kwa kuna design ambayo tumefanya hapa hivi. Design ya kwanza ni control ndani. Lakini baada ya hapo tukisha collect maji yote ambayo yanatoka kwenye uwanja hapa, tutaenda kuyamwaga nje. Kwa hiyo tutakuwa na mtaro wa ndani hapa na mtaro wa nje. Lakini mpaka sasa hivi tumeshatengeneza mtaro wa ndani, ingawa hujakamilika. So sababu ni AC, lakini inabidi iwe concrete. Sasa tusipotumia zege huu wa ardhi huu unamomonyoka, mwisho wa siku uwanja utakuwa unapungua. Hata kama tukiweka marking design, baadaye tutafanya zile marking zitapotea. Kwa hiyo kuzuia hiyo tumeweka, pia tusipofanya hiyo maana yake tunakuwa na maintenance ya mara kwa mara tusipotumia zege pia. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana management na management ka support, tukaweka, tuna plan ya kuweka mitaro ya nini ya zege, ambayo mitaro ya zege itakuwa inachukua maji kutoka kwenye uwanja huu baada ya kuwa umekamilika na kuipeleka kwenye mitaro hii hapo hivi. Ikishaingia hapo inabidi tuipeleke kwenye mitaro mikubwa kule hivi ya town road kule barabarani, barabara kuu. Lakini kwa kule pako juu, kwa hiyo tutakachokifanya tutachukua slope ya kule ndo tu ambayo kwa maana hatutaenda mpaka chini, tutachukua level ya juu ya slope ya kule tutaenda kumwaga kule. Kwa maana maji ya kule hatakuwa na uwezo wa kurejea huko, isipokuwa maji ya huko atakuwa anaenda kule. Lakini pia uwanja huu hapa kukamilika, kwa sababu mpaka bado hujakamilika, uko kwenye stage bado ya maintenance bado. Maana tutakuja tuweke udongo mwingine wa kupandia nyasi. Ukishaweka udongo wa kupandia, baadaye tutaweka ukoka. Ukoka ukishastawi hapo ndo baadaye tutaendelea na nini na ujenzi wa mitaro kwa maana mitaro ya nje. Lakini pia tuipende tu kushukuru management kwa ushirikiano ambao imekuwa ikionyesha, kwa sababu bila management kufanya hivyo kupitia wizara tusingeweza kufikia stage hii. Huu ni kwenye uwanja wa mpira, lakini kwa maana tenki,
cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu,
mradi huu umekuja baada ya kuwa tuna tenki ambayo tunalo hapa hivi huwa linavuja. Kwa hiyo tumejaribu kufanya procedure nyingine za kufanya maintenance kwa maana kuziba, lakini baada ya kuwa tunaziba panakuwa panatoboka. Kwa maana tunapojaribu kuziba panatoboka. Lakini pia management ilishirikiana na watu wa maji kwa maana DUWASA wakaja kufanya assessment hapa, wakagundua kwamba hapo hivi kuna namna ya kufanya, kwa maana inabidi tutengeneze tenki lingine ambayo itakuwa na uwezo wa kureplace ambayo kwa sasa hivi hapa. Kwa hiyo iliyopo sasa hivi na mita cubic 27, lakini ambayo tumetengeneza sasa hivi itakuwa na mita cubic 40, ambayo mita cubic 40 zitakuwa na uwezo wa kusupply maji kutokana na demand yetu ya chuo kwa siku. Lakini pia itasababisha pump yetu iwe inapumzika, kwa sababu pump yetu sasa hivi inafanya kazi masaa 24 na efficiency inakuwa inapungua. Kwa hiyo baadaye itasababisha hata maintenance cost kuwa kubwa zaidi kama tusipojenga lingine. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo ndo management ikashauri kwamba kuna haja pia ya kujenga tenki lingine, na tukaona tutumie tenki la zege kwa sababu hapa kuna chumvi, ni sehemu ambayo ina asili ya chumvi, na chumvi na chuma ni rahisi kuathirika kwa maana kutu. Kwa hiyo ndio maana tumetumia hii hapa. Tumetumia pia section ni kubwa, ukiangalia hata nguzo za hilo tenki ni kubwa, na hiyo pia imekuja kwa sababu ya nature pia maeneo tulionayo. Kwa hiyo hapo hivi wako kwenye stage ya Wanaweka nondo, wasipa nondo kwa ajili ya step ya pili. Kuna step 4 hapo hivi. Step hiyo walipo wataweka pia na intermediate beam kwa ajili ya kujishikilia, lakini baada ya hapo wataweka na slab. Ambayo slab itakuwa kama inaweza kutumika pia kuweka tenki lingine. Ingawa stage ya awali tutaweka fiber kwa juu ndio stage ya awali, lakini kwa baadaye tunaweza tukashauriana pia na management tukaweka pia tenki intermediate kutokana na demand ambayo tutakuwa nayo kwenye chuo chetu.
Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora.
Huu hapa hivi ni wa maintenance ya viwanja. Unaweza ukajiuliza mbona miradi mingi na viwanja? Of course CBE ni chuo ambacho kina support sana michezo. Kwa ndio maana tunaboresha viwanja vyetu katika standard ambayo ni nzuri. Sasa hivi hiki ni kiwanja cha basketball ambao sasa tulionayo hapo hivi tunamwaga zege ambayo itakuwa ni cover ya juu ambayo ina inchi 4 kwa maana sentimita 10. Na tumetumia pia kwa ajili ya kuavoid cracks kutokea, lazima tutumia nondo. Lakini kwa sababu thickness hapa ni ndogo, tunatumia hizi wire mesh. Kwa kama sasa kubwa tungeweza kutumia nondo. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya tumemwaga zege kote uwanja mzima, baada hapo itafuata drawing, kufanya drawing. Na drawing ambayo tutafanya hapo of course ni drawing ambayo tutakuwa inaendana na muonekano ambao tutakuwa tunahitaji sisi, kwa sababu sisi ndio client wenyewe. Lakini pia tutaboresha hizo nguzo, tutaziondoa kwa sababu tumeshaongeza urefu, kwa maana standard ya urefu wa nguzo kutoka kwenye surface ya juu ni mita 3.05. Lakini ukishauinua hivyo maana yake hii inakuwa ni chini, maana kama unacheza mpira mtu ambaye ni mrefu ni rahisi kuingiza pale. Kwa hiyo tutaiondoa yote, alafu tutaweka mingine, lakini pia tutaipaka rangi na ile bodi ya mbao pia tutaitumia hiyo. Kwa hiyo tutaweka pia na nyavu ambayo itakuwa ni nyingine na ile caps itakuwa tena nyingine. Hatuwezi kuzitumia hizo kwa sababu ya tumeongeza urefu wa nini, urefu wa kiwanja. Kwa hiyo hii ndio basketball yenyewe. Lakini tuna mradi mwingine ambao tunajenga darasa ambayo itakuwa na capacity ya watu 270. Kwa watakuwa na uwezo wa kukaa kwenye hiyo darasa. Na hiyo darasa ina urefu wa mita 22.5. Stage iliyopo sasa hivi wanamwaga zege kwenye foundation, wanamwaga zege sasa hivi. Lakini baada ya kuwa mwaga zege wataweka prince beam. Baada ya prince beam wataweka mawe. Baada ya mawe, kwa sababu eneo ni eneo ambalo kidogo kuna maji sana, inabidi tuweke DPM kwa ajili ya kuzuia maji kupanda kuja juu. Lakini pia kwa sababu eneo kama nilivyosema lina maji mengi, pia upande wa matofali tutaweka pia DPC kwa ajili ya kuzuia maji yasiwe yanatembea kwenye ukuta, kwenye kila ukuta. Baada ya hapo tutakuwa na nguzo ambazo ni za chuma. Tunatumia nguzo za chuma kwa sababu hii jengo ni temporary, kwa sababu baadaye tunaweza tukaliondoa. Changamoto ya maji hapa kwenye huu mtaro huu tumeona tuwaachie wao, kwa sababu wanatoka na slope kutoka huko mpaka huku, basi watafanya kutoka kule mpaka huku wao wenyewe. Sababu tumeona tukitumia watu wengine kwenye kufanya hichi kitu inawezekana wakadisturb slope ambayo wametoka nayo. Kwa hao wenyewe hawa watatoka na hiyo slope watatoka nayo pale mpaka kufika huko. Huko ndo tuta progress na mradi mwingine kama mitaro. Maji yanapita hapa hivi kwenye eneo hili tunapojenga, na ni maji mengi sana, kwa sababu maji yote yanatoka kule juu yanapitia hapa kwenda kule nje. Unaweza kujua na mtaro wa kule uwanjani na mtaro wa kwenda nje. Kwa hiyo hapa hivi msingi kidogo utainuka sana. Kwa hiyo matofali yatajengwa mpaka juu karibia level kozi kama 3 hivi 4. Kwa hiyo wakiwa juu maana hawezi kuwa interfere na maji. Maana tukiweka bottom sana alafu eneo lenyewe ni water prone, itakuwa ni changamoto sana. Kwa sababu msingi wake kidogo utainuka. Lakini pia tumeona tu tuweke pia na prince beam kwa ajili ya kushikilia, kwa sababu kutokana na changamoto pia ya capacity ya eneo tulionayo, capacity ratio, tumetulazimu kutumia hapa hapa. Ili tutumie njia zingine kwa ajili ya kufanya intervention kuzuia hayo maji.
Sehemu ya kuingia itakuwa ni huku, sehemu ya kufundishia itakuwa ni kule, platform itakuwa kule.
Mkurugenzi, kwa kwanza tupongeze kwa maboresho makubwa ya miundombinu, kwa sababu unaona tulianzia na majengo, sasa hivi tupo kwenye viwanja na tunaongeza majengo mengine, kama ambavyo tunajua kwamba CBE ni chuo cha biashara na michezo ni pati, siku hizi ni pati ya biashara. Labda mkurugenzi utuelezee ni general malengo na nini pia mnatarajia kufanya zaidi ili kuweza kuboresha mazingira ya chuo.
Sawa, asante. Labda nielezee tu kwamba kwa kifupi, labda chanzo cha kuwa na hili jengo, tukianza na hili la darasa, ni kwamba trend imeonekana kwamba kila mwaka wanafunzi wanaongezeka zaidi ya 500 na kwenye campus ya Dodoma, na mwaka huu mpaka sasa hivi ambao wako admitted ni 2000, na kwa experience admitted huwa anakuja 60% ya wale wako ambao wanakuwa admitted. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka huu tunategemea si chini ya wanafunzi 1000 wapya. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wetu ni kama tulikuwa tumeshafika kwenye full kwa miundombinu tulionayo. Kwa hiyo tukashauriana na top management tulivyokuwa kwenye kikao, tukaona kwamba tuwe na jengo ambalo litaweza kuabsorb ile ongezeko kwa kipindi ambacho tunasubiri kwenda Zuguni au kupata ujenzi wa Zuguni kukamilika. Kwa hiyo baada ya kupresent hilo wazo, kwa hiyo tunashukuru top management nao waliridhia na tayari mradi ushaanza. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ile ongezeko kwa wakati ambapo hatujaenda Zuguni, kwa sababu tusingependa kupanga tutaka kutoka tena hapa kwenda kupanga tena majengo ya nje, hapana. Lakini hilo ongezeko basi angalau tukiwa na darasa lenye ukubwa watu 300 tunaweza tuka absorb ile ongezeko kwa kipindi ambacho tunasubiri mradi wa Zuguni ukamilike. Lakini lingine pia ni kwamba tuliona kwamba kwa sababu mazingira yetu tayari yako yamejaa, na moja ya maelekezo ya bodi ilikuwa ni kwamba tusiongeze jengo la permanent humu ndani kwa sababu inaonekana kama humu ndani tayari pako full. Kwa hiyo tulisema kwamba tuwe na jengo ambalo litakuwa kama temporary, lakini linaweza likakidhi likakaa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hii itasaidia kupunguza hiyo changamoto. Lakini lingine kuhusu viwanja vya michezo pia imekuwa ni changamoto, na walileta CBESO na hata sisi pia tulikuwa tunaona kwamba kweli viwanja vyetu vilikuwa na changamoto. Kuanzia uwanja wa mpira ulikuwa unajaa maji. Kwa hiyo kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 hapo wanafunzi wetu walikuwa hawawezi kutumia ule uwanja vizuri. Kwa hiyo tukaona kikubwa ni kuhakikisha kwamba maji hayatuami tena mle ndani. Ndio maana engineer alielezea kuna mtaro mkubwa ambao utakuwa unatoa maji yote mle ndani. Lakini pia tutaboresha kwa kufunga taa, ili kumwelekeza estate kwamba viwanja vyote viwe na spotlight zile kubwa ambazo zitakuwa na photocell. Photocell ni mfumo ambao unawasha na kuzima yenyewe. Kwa hiyo ikifika saa 12:30 jioni taa zote zitawaka, uwanja utakuwa unaweza kuendelea kutumika hata usiku. Ikifika 12:30 asubuhi jua likichomoza, photocell itazima zile taa. Kwa hiyo hatuhitaji tena kuanza kusumbuana na mlinzi kawashe kazime, itaenda yenyewe automatically na kwenye viwanja vyote kuanzia vya basket, volleyball, netball na vile vya mpira. Lakini kuhusu tenki ni lile lile kwamba idadi ya watu inaongezeka. Wakati hili tenki linajengwa, watu waliokuwa watumiaji wa maji humu ndani walikuwa wachache. Lakini sasa hivi tuko kwenye 4700 na kwa ongezeko hilo tunategemea mwakani tutakuwa kwenye 5000 na. Kwa hiyo ina maana matumizi ya maji pia yameongezeka. Kwa hiyo ndio maana tukaona kuwa tusirudishie tu tenki yenye capacity ile ile, lakini tuongeze tenki lenye uwezo wa kubeba maji mengi ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji humu ndani inakuwa ni ya kurudisha. Nishukuru top management kwa kuridhia hiyo miradi iendelee, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaifanya CBE inakuwa ni sehemu nzuri kwa kuishi kwa wanafunzi wetu. Lakini niwapongeze pia CBESO Kwa kuendelea kuwasilisha yale ambayo nafikiri ni muhimu katika kuboresha mazingira ya kujifunzia na kupafurahia. Lakini pia kazi ya Nzuguni inaendelea, consultant anaendelea na kufanya uchambuzi wa awali kule site kabla ya ikafika kwenye stage ya kutangaza, kwa sababu tayari consultant yupo, ni yule yule aliyekuwa huku ndo anaendelea na mradi wa kule. Kwa hiyo tayari ameshaanza kazi za awali akishirikiana na estate wa kwetu na watu wa PLU. Niipongeze pia serikali kuu, serikali ya Jamhuri ya Muungano pia kwa kuendelea kuisupport CBE na sasa Dodoma Campus kwa ukarabati mkubwa uliofanyika, lakini pia kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama na rafiki kwa wanafunzi wetu.
Nashukuru. Labda jambo la mwisho, mkurugenzi, ungependa kuwaambia nini wadau wa elimu ambao ndo wanafunzi, ya kwa maana nyingine wateja wa CBE?
Nitumie fursa hii kuhakikishia tu kwamba CBE itaendelea kuwa sehemu ambayo ni nzuri kitaaluma, lakini hata kwenye mazingira ya kuishi na kwenye michezo pia tunaheshimu michezo na tuna support michezo sana. Na mwaka jana kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi nafikiri tuliingia kwenye fainali na chuo kikuu cha UDOM na walitufunga kwa bahati mbaya.
Ndio.
Nilikuwepo pale, walitufunga kwa bahati mbaya tu, lakini nina uhakika kwamba tuko vizuri na hata vijana wetu wa netball walifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale ambao wamepata fursa ya kuja CBE. CBE ni sehemu salama na wasisite kuja.
Nashukuru.
Kitaaluma, kimichezo, maadili, yote hayo tunayazingatia.
Tunashukuru sana mkurugenzi, tunashukuru sana kwa kutupa brief ya kuhusu CBE na hizi innovations ambazo zinafanyika.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Yes.